Yafuatayo ni mambo matano ya kuyaepuka. Namba 1, epuka kufanya mambo kwa ajili ya watu ili wafurahishe, ili waridhishe. Binadamu hariziki, hata umrostie mkungu wa ndizi bado atataka na mkono wa mpishi.
My Lord, I wonder.
Eti yo itakuwaje? Eti yo watanionaje? Nitagawa watu. Wagawa ili ujue unaenda wapi. Usichokijua ni kwamba hauwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe malaika, na huwezi kuchukiwa na kila mtu, hata uwe shetani. Cha msingi simama sehemu ambayo kwako unaona ni sahihi na sio kusikiliza watu wanasema nini. Namba 2, epuka kutumika bila faida. Wewe unadhani ukijitolea kila siku unajitolea, ukiwa na shida ndo atakusaidia? Ndo akili yako ilipofikia hapo. Kuna kinyesi huko humu, hamka wewe. Wakiwa na hela wanatafuta watu wengine wanawapa hizo hela, lakini kwako wanakwata bure bure. Acha kuwa mwema kwa wapuuzi. Ubaya wa mtu ulitengenezwa na mtu. Namba 3, epuka kuweka mambo moyoni. Mtu akikukosea malizana naye hapo hapo, hatuna muda wa kupoteza. Akitaka mmalizane kwa heri, malizana naye kwa heri. Akitaka mmalizane kwa shari, mfungulie bomba, mpe mafuriko mpaka atosheke.
I wonder.
Mtu anataka shari, wewe unamletea mahubiri. Ukipigwa la huku, mgeuzie na la huku, mgeuzie uone, mbona wao hawakugeuzii? Yaani mimi usije ukajichanganya kwenye 18 zangu, hata usijaribu kunitishia eti nitakuonyesha. My friend, I will show you before you show me. Kwenye uwanja wa vita hakuna mahubiri, chuma kilie. Naendekeza endekeza wajinga wajinga, ndio maana wanawapanda vichwani. Namba 4, epuka kusema malengo yako kabla hujayatimiza.
I wonder.
Unaita maadui kabla hujamiliki silaha, watakuangamiza tu. Wewe unasema sema malengo yako ili upate ushauri. Mimi nataka nifike mbali. Halafu hao unaowaambia wenzako washafika, washajikatia tamaa, unaenda kuwaomba ushauri. Usichokijua nyakati hizi hakuna mtu anapenda maendeleo ya mwenzake. Hata mimi ukijichanganya na kupoteza.
I wonder.
Ushauri, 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 wewe kila kitu ni ushauri. Una kinyesi huko kichwani au? Namba 5. Hiyo ijazie hapo kwenye comment. Uniambie. Na ulazimishi kunielewa. Na kama hujanielewa, kula mabilinganya kwa wingi. Kwa kusema hayo, nimefunga kao.